Ni mwana Mkamba, pande huu ni ndugu zetu wa Masai. Kweli rongo? Alafu naona kiongozi anasema nyinyi Wakamba ni cousins wetu. Kwanza hiyo ni uongo. Pili, haina maana katika siasa yetu. Na aliposema nyinyi Wakamba ni cousins wetu, wale wa Masai walikuwa wasimama hapo walifikiria namna gani? Si walifikiria wamepaguliwa? Hatutaki kuwa na Kenya ambayo mtu yeyote anapaguliwa au anaachwa nyuma. Na ukiangalia kwa TV hawa ndugu zetu akiongea, unaona huyu ni mtu ako na hasira. Kwa kizungu tunasema this is a person perverted by internal turmoil. Hao ndio watu anachomwa ndani mpaka kila akiona ni kurusha sumu sumu. Kenya haitaenda mbele kwa njia kama hii,
National Assembly Speaker Moses Wetangula has warned Wiper Party leader Kalonzo Musyoka over his growing political cluelessness with former Deputy President Rigathi Gachagua, urging him to rethink the alliance. Speaking during a women's empowerment event in Kitui Central, Wetangula expressed concerns over what he described as divisive forces infiltrating the opposition. He implied that Gachagua's political approach was driven by hostility and warned Kalonzo against being influenced by such tactics. The speaker pointed to Kalonzo's past role in government, notably his time as vice president under President Mwai Kibaki, and suggested that aligning with Gachagua was beneath his political stature. He encouraged Kalonzo to steer clear of personality who, in his view, were offending or overrelating to the national political discourse. Wetangula also criticized Gachagua's recent comments, labeling the Kamba community as cousins, saying such statements were not only inaccurate but also dangerous as they risk fueling ethnic division. He emphasized that the Kenya has no space for tribal politics and warned against rhetoric that could isolate other communities. His remark come amid growing tension as Kalonzo intensified efforts to build an opposition alliance targeting William Ruto administration ahead of the 2027 general election. The alliance, which also includes Martha Karua and Eugene Wamalwa, has yet to name the presidential candidate, but in unified its call for regime change.
kwa mambo ya maendeleo. Katika Kenya hii hatuna nafasi kamwe kwa siasa ya hasira, siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ya kupaguana na siasa ya kusema maneno ambayo haieleweki. Juzi nimeona pale Mombasa Road karibu Sultan Hamud Emali. Ukiwa hapo, kwa sababu nimesema tumetembea hapa sana, upande huu ni mwana Mkamba, upande huu ni ndugu zetu wa Masai. Kweli rongo? Alafu naona kiongozi anasema nyinyi Wakamba ni cousins wetu. Kwanza hiyo ni uongo. Pili, haina maana katika siasa yetu. Na aliposema nyinyi Wakamba ni cousins wetu, wale wa Masai walikuwa wasimama hapo walifikiria namna gani? Si walifikiria wamepaguliwa? Hatutaki kuwa na Kenya ambayo mtu yeyote anapaguliwa au anaachwa nyuma. Na ukiangalia kwa TV hawa ndugu zetu akiongea, unaona huyu ni mtu ako na hasira. Kwa kizungu tunasema this is a person perverted by internal turmoil. Hao ndio watu anachomwa ndani mpaka kila akiona ni kurusha sumu sumu. Kenya haitaenda mbele kwa njia kama hiyo. Ukiwasikia tena wanasema One term president. Unajua mimi nimekuwa kwa hii space kwa muda mrefu. In 1993 tulikuwa bunge na mzee alikuwa anaheshimika kutoka kule Kiharu, anaitwa Ken Matiba. Alikuwa ameshindwa kura na mzee Moi, na alikuwa na hasira kali kila siku akisimama, "Moi must go, Moi must go." Siku moja mzee Oginga Odinga tulikuwa na yeye bunge, akamuuliza, "Na wewe Matiba, umekuwa unasema Moi must go, Moi must go, has he gone?" Hapana. Sasa wacha hiyo maneno. Moi akienda itakuwa wakati ya kura. Stop telling us every day Moi must go. Matiba akawacha. Hiyo ilikuwa wisdom ya mzee Jaramogi, na yeye ndiye alikuwa ameperform na leader of opposition in the house. Tukiwa hapa wananchi, jambo la muhimu ni masilahi yenu, afya yenu iko namna gani? Kuna SHA, mjiandikishe, mukienda matibabu mupate kusaidiwa. Watoto wetu wanasoma namna gani? Tutafute pesa, watoto wakienda shule wasifukuzwe. Ukulima yetu iko namna gani? Rais ameteremsha bei ya mbolea kutoka 7,000 alipoingia mpaka 2,500. Tununue hiyo mbolea na mbegu, tupande chakula, tulishe Kenya. Shida ya hapa Ukambani ni maji. Maji tunawaletea namna gani? Haitakuja kwa hasira. Hata mtu akisema wewe ni kazini yako na hakuletei maji, hiyo ukazi niko na faida gani? Hakuna chochote. Hapa Ukambani mnahitaji mambo ya usalama upande ule wa juu ukielekea Garissa. Serikali lazima ihakikishe nyinyi na majirani zenu mnakaa kwa amani. Mambo ya Ukambani inatakikana nyinyi mjivunie kuwa Wakenya na Wakenya wengine. Hiyo ndiyo tunataka. Na tukiwa hapa leo tunajivunia kuona vile mmetukaribisha kwa wingi, kuona vile mko hapa, kina mama mmeketi, vijana, mnajua hii mkutano ni yenu ya kuwasaidia ili mjisaidie. Wacha tungojee deputy afike ndio niendelee.
Asante sana.
Weka
Wapi makofi ya Mheshimiwa Spika wa Bunge la Kitaifa?
DJ, weka ngoma, weka ngoma tafadhali, tumkaribishe DP.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Wapi shangwe na vigelegele za Mheshimiwa Naibu wa Rais? Shangwe na vigelegele jameni. Karibu sana Your Excellency. Karibu sana. Wapi makofi?